Pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema tumekutana hapa, nichukue vile vile nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini, kunipa heshima ya kuweza kumsaidia kutumikia wananchi wa mkoa wa Pwani. Namshukuru sana. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru hii timu ulionayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni wapambanaji. Usia wangu kwenu na siri ya mafanikio ni teamwork. Ni teamwork, upendo na kusaidiana. Mumsaidie Mheshimiwa RC, sio yeye awaulize, nyinyi ndio mumsaidie. Nyinyi ndio Mheshimiwa RC anasema what? How is you people? Wewe anasema tu what need to be done. This is the direction. Utaratibu hizo technicality namna gani lazima nyinyi ndio mjue, sababu wananchi at the end of the day wanataka matokeo, solutions. Kwa hiyo mumsaidie sana kwenye hilo. Mimi naenda hapo Pwani. Pwani ni karibu. Karibu sana. Ni kwenda Pwani yawezekana ni karibu kuliko kwenda maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam. We are just neighbor. Mimi na ndugu yangu hapa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, we are team Samia. Mtakuwa mnaniona kila wakati hapa, mtakuwa mmeona kila wakati Pwani. Tuta exchange uzoefu. Kuna taarifa ya mkoa inaeleza hali ya mkoa, lakini inaeleza mafanikio na vipaumbele vyote. Mambo mkoa wetu unafanya vizuri sana kwenye mapato, mkoa wa Dar es Salaam. Sasa mkoa wako kwenye mapato hakuna shida, ni kusimamia tu mambo ya maji, mambo ya umeme, mambo ambayo ni kero za wananchi. Kwa hiyo ripoti yote iko hapa, utaangalia, utapitia, alafu kama tutaendelea kuwasiliana tuone, lakini naamini kwa taarifa hii ya makabidhiano kule nimekukabidhi ilani na nyaraka nyingine.
Mimi bwana nasema nimerudi nyumbani Dar es Salaam. Kwa hiyo niwaombe tu, sisi tupo kuwasimamia, kuwaongoza, lakini na sisi ni binadamu. Nitakuchallenge, kumbe unajua mkubwa kukubali kabisa kwamba iko hivi, kumbe unakubali kwa nitakuchallenge, kumbe nataka kujifunza kwako. Kwa hiyo mimi niko tayari kupokea ushauri wenu kwa lengo la kujenga. Tujenge hii kitu pamoja. Mama ana matumaini makubwa na sisi wote. Watu wanasema garbage in, garbage out. Mkinishauri vibaya ndivyo nitakaotoa decision vibaya. Mkishauri vizuri ndio decision inakuwa nzuri. Kwa hiyo nawategemea. Na nyinyi wakuu wa wilaya wote, hebu tuassume tu kwamba mama katurudishia wote kama tulivyo, basi tufanye kazi.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.